TAKUKURU ya wana wanafunzi kuhusu rushwa Chuo Kikuu cha Iringa. Rais wa Irani Ibrahim Raisi afariki dunia katika ajali ya ndege aina ya helikopta. Na katika michezo na burudani, Masota FC waitandika Bangalai FC bao 4-0. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital popote pale ulipo. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube @UoIDigital. Klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Chuo Kikuu cha Iringa imefanya semina kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi na wadau wa klabu hiyo ili kuwajengea uwezo wa kupambana na rushwa. Mwanahabari wetu Fariji Kasanga ana undani wa taarifa hiyo.
Semina hiyo imefanyika ukumbi wa Science Block ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo mwenyekiti wa klabu hiyo ametoa elimu kuhusiana na kuzuia na kupambana na rushwa chuoni hapo, akiwashauri wadau na wanafunzi kutimiza ndoto zao ili kuepukana na aina mbalimbali za rushwa kama vile rushwa za kifedha, kingono pamoja na kuficha udhaifu.
Kuna aina za rushwa. Nitaanza moja kwa moja. Zipo aina nyingi, kimsingi nitagusa baadhi. Zipo aina nyingi sana. Kuna rushwa ya kifedha. Anasema rushwa ya kifedha ni aina ya rushwa ambapo pesa au mali hutolewa au kupokelewa ili kufanya kitu kisicho halali, kupata faida isiyostahili. Kama umenoti maneno yangu ya mwanzo ambayo niliyazungumza kwamba kuna uwezekano kuna kijisenti ambacho umeshawahi kukitoa, huenda kwa kujua au kwa kutokujua, lakini hukuwahi kujua kwamba hicho kitu unachokifanya huenda ika amount kwenye aina za rushwa. Kwa hiyo kuna aina rushwa ya kifedha, lakini kuna rushwa pia ya kutoa zawadi. Ni aina ya rushwa ambayo zawadi au vitu vingine vyenye thamani hutolewa ili kushawishi mtu afanye jambo fulani au kutoa huduma fulani.
Naye katibu msaidizi wa klabu hiyo amesema wanafunzi wasisite kutoa taarifa ya changamoto wanazozipitia ili zifanyiwe uchunguzi na viongozi na kupata misaada.
Mbali za rushwa, madhara ya rushwa na namna ya utoaji taarifa kwa wanafunzi kuhusiana wanapokutana na changamoto za rushwa hapa chuoni. Mimi naweza kuwashauri kwamba ndani ya hiki chuo kuna uongozi sahihi ambao unaweza kuwapigania na kuweza kuwatetea na kutafuta haki zao. Kwa wanaweza kafika kwa viongozi sahihi ambao mwenyewe mmoja wapo ni kiongozi kama katibu msaidizi na viongozi wengine kwa ajili ya kutoa hizo taarifa, na tunaweza tukazifanyia uchunguzi na kuweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wake, mwanachama wa klabu hiyo ameeleza faida anazozipata kutokana na mafunzo hayo na kuwaomba wanafunzi wenzake kutojihusisha na kuachana kabisa na vitendo hivyo.
Kwa kweli ningependa kuwashauri wanafunzi wote ni umuhimu kufika katika hii semina. Kwanza, cha kwanza inasaidia kujua mambo mbalimbali, kuzuia rushwa. Pia ningependa kuwashauri wasipende kujihusisha katika mambo, kwa sababu inasababisha wanafunzi wengi kukosa elimu. Pia ningependa kuwashauri wasipende kupuuzia mambo madogo madogo kama haya.
Naibu Waziri wa Miundombinu na Makazi Chuo Kikuu cha Iringa Said Hassan ametoa ufafanuzi kuhusiana na jengo la hosteli linaloendelea kujengwa chini ya serikali ya wanafunzi kuwa litaanza kutumika katika mwaka wa masomo 2024-2025. Tuungane naye Asifiwe Mwakisambe kwa taarifa zaidi.
Naibu huyo amesema mpaka sasa ujenzi huo umefikia asilimia 90 na jengo hilo linakaribia kumalizika kabla ya kutoka madarakani na litaanza kutumika kwa wanafunzi wapya ambao watajiunga kwa mwaka wa masomo 2024-2025.
Niwahakikishieni kwamba mwaka huu sisi tumepania kulikamilisha nini jengo, kwa kuwa tukifikia awamu ijayo, yani itakapofungua chuo katika mwezi wa 10, itakapoanza mwaka mpya wa masomo 2024 2025, tunataka lile jengo litumike kwa ajili ya nini, ya makazi. Kwa hiyo katika swala hilo hapo niondoe shaka, sisi tupo kamili na tutalikamilisha. Tofauti ulipoacha wiki iliyopita na tofauti ambao upo nini leo, kuonyesha kuwa jengo linafanya nini, linaendelea, na hata sasa hivi mafundi wapo site.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mafundi wapo site wanaendelea, na mpaka wiki ijayo kufikia kwenye Jumatano kutakuwa tumefikia katika karibia 95%, ikiwa zimebakia asilimia ngapi? 5 tu kukamilisha. Ndio maana katika kipindi ambacho kimebakia hiki hapa kabla hajatoka madarakani, tuna uhakika wa kulikamilisha jengo.
Nao wanafunzi wanaokaa kwenye mabweni ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao pindi jengo la hostel litakapokamilika, huku wakisema kuwa litawasaidia wanafunzi wa mwaka wa kwanza kukaa ndani ya chuo na kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa nje ya chuo.
Wanafunzi, serikali ya wanafunzi itakapokamilisha kujenga, mimi natumaini itaongeza mvutio mzuri kwa wanafunzi kupata sehemu nzuri ya kukaa na maandalizi mazuri ya kuzidi kujisomea.
Kwa upande wa wanafunzi first year wanapofika huwa wanahangaika sana sehemu ya kufikia. Jengo hili likishakamilika litawasaidia first year sehemu ya kufikia, watafika sehemu salama na watapata sehemu ya kulala, hifadhi. Pia kwa upande wa chuo itasaidia kupata kipato, kukidhi baadhi ya mahitaji madogo madogo yanatokea hapa chuoni.
Na huu ndio muonekano wa jengo la hostel ambalo linatarajiwa kukamilika kwa ajili ya kuanza kutumika kwa mwaka wa masomo 2024 2025. Nikiripoti kutoka eneo la ujenzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Asifiwe Mwakisambwe, UoI Digital.
Taarifa yake Asifiwe Mwakisambe inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Michael Momwezi.
Wafanyabiashara wa ndizi soko la Kihesa manispaa ya Iringa wamezungumza kuhusu changamoto ya bidhaa hiyo kutokana na hali ya wateja wanaonunua bidhaa hiyo kulalamikia bei. Wafanyabiashara hao wa ndizi wamedai kuwa changamoto wanayokumbana nayo ni kutokana na bei wanaonunulia, ikiwa mkungu mmoja wa ndizi hununua kwa shilingi 15,000 mpaka shilingi 18,000.
Mimi mkungu kama kuna ndizi tofauti tofauti, kuna ndizi za kupika tunachukua kwa 14,000. Hizi za kukaanga tunachukua kwa 22,000. Lakini changamoto yetu kwa wateja, tunapouza wanatuambia mnawauzia bei kubwa, lakini kufuatana na si bei tuliyochukulia, inabidi tuuze hivyo.
Changamoto ninayokutana nayo ni pale ambapo inawezekana mimi nimenunua, lakini wateja wanataka niweke kwa mimi mkungu nanunua shilingi 15,000, lakini ukiangalia changamoto ninayokutana nayo ni wateja. Wateja wanataka, mfano tunapanga kwa fungu, lakini wateja hao bado hawaridhiki na kile kiwango unachopanga. Kwa hiyo unakuta yamkini mara nyingine inatakiwa, sababu ndizi ukiweka muda mrefu inaharibika. Kwa hiyo ni lazima mara nyingine nipange kama wanavyotaka wao, mara nyingine unakuta mara nyingine faida inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio changamoto ninazokutana nazo.
Wafanyabiashara wa ndizi kutoka soko la Kihesa wakielezea changamoto wanazokutana nazo katika biashara hiyo. Ni mimi Michael Jacob Mwamwezi wa UoI Digital.
Shukrani sana Michael Mwamwezi kwa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane naye Pierre Akizimana.
Nikianzia nchini Iran, rais wa nchi ya Iran Ibrahim Raisi amefariki dunia akiwa na viongozi wengine wakuu wa nchi hiyo ya Iran baada ya helikopta kuanguka na kusababisha ajali iliyotokea siku ya Jumapili. Rais Ibrahim Raisi alikuwa ni kiongozi mashuhuri wa kutoa haki kwa wananchi wake. Aidha, viongozi wa dunia waomboleza kifo cha rais wa Iran, wakiwemo viongozi kutoka nchi ya China, Russia na rais wa Ulaya, huku wakisema kuwa nchi imepoteza rais mashuhuri wa siasa. Hata hivyo, baadhi ya viongozi ambao hawakuhudhuria katika maombolezo wametoa salamu za rambirambi kwa familia na taifa. Na upande wa South Africa, Afrika Kusini, rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amezuiliwa kugombea nafasi ya ubunge kwa nchi ya Afrika Kusini kutokana na tuhuma ambazo zilimpelekea kufungwa jela ikiwemo ubaguzi wa rangi. Aidha, Mahakama Kuu ya nchi ya Afrika Kusini pamoja na katiba inasema mtu aliyetumikia kifungo kwa zaidi ya miezi 12 jela haruhusiwi kugombea katika kiti chochote. Hata hivyo, rais wa zamani Jacob Zuma alituhumiwa kwa tuhuma za rushwa kwenye nchi, hivyo tume ya uchaguzi imemzuia kugombea kwenye kiti chochote nchini humo.
Asante sana Pierre Akizimana kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za viwanjani.
Nikusii, endelea kuwa nasi. Mechi ya kirafiki baina ya timu ya Bangalai na Masota imetamatika katika viwanja vya Kigonzile kwa timu ya Masota kupata ushindi wa bao 4-0. Mwanahabari wetu Hamisi Waziri na undani wa taarifa hii.
Muhasisi wa timu ya Masota amesema kuwa lengo la mechi hiyo lilikuwa ni kuwakutanisha kwa pamoja ili kujenga urafiki na kuwafanya wafurahi.
Bonanza letu kwani na lengo la kutukutanisha na kutufanya tufurahi, kwani bonanza la kujenga urafiki pamoja na kufurahi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru hata nyie pia kwa kuja, ni moja ya malengo yetu na nyie nao mje. Kwa hiyo ndio hivyo.
Muundaji wa timu Bangalai amesema dhumuni la mechi hiyo ni kuweka na kudumisha umoja wao na jamii na wachezaji wengine.
Lengo la hili bonanza tulikuwa ni kama kuweka umoja wetu wa kicommunity pamoja na wachezaji wengine, kwa sababu mpira ni furaha, mpira ni ajira. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo letu. Cha pili, mimi ndio timu ambayo imefungwa. Matokeo nimewapokea vibaya kwa sababu sikutegemea kufungwa. Alafu cha pili, sisi timu yetu ndio tulidominate mchezo mwanzo mwisho, lakini wao walikuwa na uwezo mmoja wa kutumia nafasi walizozipata, kwa sababu wakipata nafasi wao wanatumia. Sisi tumepata nafasi zaidi ya 10 pale, zote zinapaa juu. Kwa hiyo mimi imeniuma sana kufungwa, ila na nawapongeza wenzangu kwa kushinda.
Shabiki wa timu Bangalai amesema ameumia kwa timu yake kupoteza mchezo huo, kwani mechi ilikuwa ya kawaida sana, na amewashauri mashabiki wasiofika uwanjani wafike ili kuweza kupata burudani.
Sema kwa vile wamefungwa leo imeniuma kidogo, sio sana, lakini kwa vile timu ya Kevin Masota imechukua ubingwa, ila hamna shida. Hiyo ni mechi tu ya kawaida basi. Na ushauri wao wanakuja kuangalia, manake kuja kuangalia huku ni kama una refresh mind, kwa kama umekaa nyumbani umechoka au uko hostel umekaa, ukija huku una refresh mind.
Asante sana mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo.